Tuchukue nafasi ya kwanza kumshukuru Rais kwa uamuzi huu aliochukua jana, na vile vile tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanyia wepesi katika kupambana na janga hili la corona. Vile vile tuwashukuru Wizara ya Afya kwa kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba mambo yamekuwa sawa hadi sasa kwa asilimia fulani. Sisi tukiwa wanachama wa Mombasa County Bar Owners, changamoto ambazo tumekuwa nazo kwa hakika kila mmoja anaelewa kwamba tulifunga biashara ghafla pasipokuwa na ilani ya muda wa kuuza stock tulizokuwa nazo. Hivyo basi ni changamoto kwa kila mfanyi biashara anayefanya biashara ya baa, kwa sababu sisi tunafanya biashara asilimia fulani kwa mikopo, tunafanya biashara asilimia fulani kwa nyumba za kukodisha, tunafanya biashara asilimia fulani vile vile kwa changamoto zake za kawaida za kulipa leseni na mambo mengine. Hivyo basi tunashukuru kwamba matangazo ya rais yalikuwa ni sawa kwetu na ya kutufaa, lakini vile vile bado kuna changamoto tukishuka chini kwamba kuna asilimia kubwa ya watu wetu ambao watashindwa kurudi katika biashara kutokana na kutokuwa na capital ya kuanzisha biashara au kuweka mikakati ambazo zimewekwa na serikali. Hivyo basi tunaomba endapo kuna njia mwafaka ya kutusaidia sisi kama wafanyabiashara wa Mombasa Bar Owners Association, basi tunaomba serikali iingilie kati na kuhakikisha kwamba jambo hili tumepata usaidizi. Lingine ni kwamba changamoto ambazo tunazo hapa katika Mombasa County, toka tufunge hivi sasa ni miezi 6 na mwaka unaelekea kuisha. Kuna hofu ya kwamba huenda county ikaamua kuintroduce zile charges zao ama rates ambazo wanastahili kupata kwa kila muda, ambao itakuwa hatutaweza, muda umeisha vile vile, na at the same time huenda wakaja. Tunaomba serikali ya county itufanyie wepesi vile vile kwa kutoleta au kuto introduce maswala haya ya leseni hivi leo ama hivi sasa mpaka mwakani. Tunajua kwamba kuna changamoto kila mahali. Sisi tunao changamoto kama watoto wa county, na sisi tunastahili kwa hakika kupokelewa kwa kilio hichi kwamba sisi changamoto hizi hatuziwezi, ila tu serikali kuingilia kati. Kunazo habari kwamba kuna pesa ambazo zilitengwa za ku jumpstart economy hasa kwa upande wa industry hii yetu. Tunaomba serikali itusaidie tuweze kupata kiwango chochote kile ili tujikwamue kutoka katika tope hili ambalo limesababishwa na janga la corona. Sisi kwa hakika si walemavu kwa upande wa kufanya biashara ama kujituma, lakini tulilemazwa kutokana na janga la corona ambalo lilitupata bila ilani, na ni jambo ambalo limekuwa ni janga la kitaifa na la kimataifa. Hivyo basi tunaomba serikali itusaidie ili tuweze kujikwamua kutoka kwa tope hili na kujikwamua vile vile kutoka kwa uchochole ambao tumekuwa nao toka mwezi wa tatu. Kwa hayo machache nasema asante.
Kailo Chibaburi, mfanyi biashara wa uuzaji wa pombe. Mwanzo tunashukuru Rais sana jana kutufungulia hii biashara yetu, lakini ombi langu kubwa sana ni katika kiwanda ya Kenya Breweries. Tungeomba sana, tumeharibikiwa na pombe nyingi sana kule kwa store zetu, tuna pombe ambazo zimeoza za kuoza, ziko nyingi. Tunaomba watie bidii watusaidie how you are going to compensate us because it was out of our fault. La pili pia tuna wafanyikazi wengi sana ambao ukiangalia huu upande wa Mombasa watu wengi sana wategemea utalii. Nikiangalia baadhi ya hizo hoteli hata kama kwa leo wakati najipanga, tutaregesha wafanyikazi kidogo sana, au wengine wataenda wapi? Tulisikia serikali ilitenga ikadai ya kuwa kuna kazi ya vijana huku mtaani. Mimi sijaona mfanyikazi hata wangu mmoja wa hoteli amechukuliwa. Nashangaa wafanyikazi wa hoteli tulikuwa tunasema tutasaidiwa, tutasaidika kivipi? So tungeomba hata serikali ya county pia, tafadhalini, wakati mnafanya some of these measures, mtu consider. Kuna wakati mmekuwa mna relief, wakati tuko na ile relief food. Nakumbuka mimi nimetembelewa, nikaulizwa, nikaambiwa niliacha kazi juzi, siwezi pewa kitu yote, niliacha kazi. Sasa mimi najiuliza pia mimi nalea ule umri mdogo ambao tunalea familia. Tumekaa hiyo miezi 7. Nafikiria wazungu wanasema kama hata ukipoteza kazi within 6 months you are supposed to survive. Sasa tumepiga zaidi ya miezi 6, hata kama ile akiba tulikuwa tumeweka jameni imeisha. So sasa hivi tumekuwa kama walala hoi. Tunaomba tusaidiwe sana na serikali, na ikifanya hivyo mimi nafikiria economy tutarudi sawa, lakini watu consider sana kwanza. Sisi watu the young generation tunajaribu kuinuka, tunaomba sana you put us in that factor because the moment a big factor, a big generation haina kazi ni hatari sana kubwa sana. So ningeomba sana mshughulikie hiyo maneno, tuone vile tutaendelea. Shukran sana.
Catherine Kadhure, mimi ni mfanyi biashara, mimi ni bar owner hapa Mombasa, na nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana vile rais alitangaza jana turudi kwa biashara zetu. Kusema ukweli tumeumia sana, hata wengine sijui kama tutaweza kuinuka, sababu tunadaiwa nyumba, tunadaiwa manyumba ya kulala, manyumba ya biashara, na stoko pia hatuna. Sasa tunaomba rais aangalie, serikali ituangalie, hata kama tumeambiwa tufungue, wengine hawataweza. Kwa hivyo ikiwezekana aweze kutuangalia na njia hata ya capital ama vile tunaweza pata kaloan kidogo ka kununua stock, tunaweza tukashukuru zaidi.